Kwa vyovyote vile, unapoanzisha biashara, maanake kuna soko ambalo unakuwa umelilenga. Hili soko ni wale watu ambao hasa umewalenga waweze kupata bidhaa yako au waweze kupata huduma yako au waweze kuja kwenye biashara yako, waweze kununua na mwisho wa siku waweze kuingiza fedha kwenye biashara. Ukweli ni kwamba biashara kama bado haijauza, hatuwezi kusema kwamba ni kwa muda gani ambapo hiyo biashara itaweza kuendelea kuwepo. Ukweli ni kuwa usipofanya mauzo, wateja wako, soko lako unalolilenga lisipokuwa tayari kutoa fedha mfukoni na kununua ile bidhaa ambayo unataka kuitoa, ni wazi kuwa hutaweza kupata fedha na mwisho wa siku hiyo biashara itakufa. Kwa hiyo swala la soko sio swala ambalo unapaswa kulichukulia poa. Ni swala la msingi kabisa ambalo unahitaji kuliwekea mkazo, kulitilia mkazo kabla ya kuanzisha biashara, kabla ya kuingia kwenye biashara, ili uweze kuhakikisha kwamba unalijua soko lako liko wapi na lina watu wa namna gani. Hakuna bidhaa ambayo utaenda kuuza kwa kila mtu. Hamna kitu kama hicho. Kwa hiyo kila bidhaa ina watu wake. Ni muhimu sana kufahamu soko unalolilenga ili uweze kulijua kwa undani na uweze kulihudumia vizuri. Kwa mfano tunapozungumzia bidhaa, kwa mfano unapozungumzia kama chupi, kuna soko lake. Kwa hiyo huwezi ukapeleka hiyo bidhaa kwa soko ambalo sio la kwake. Tunapozungumzia simu, zina soko lake pia, kuna watu wake. Na kila aina ya simu pia zina aina ya watu wake. Hivyo hivyo tunavyozungumzia kwa mfano vipodozi, vina watu wake. Kwa hiyo kila kitu kina watu wake. Kwa lazima moja kwa moja, kwa vyovyote vile unapokuwa unaanzisha biashara, katika kichwa chako kuna watu ambao wewe katika kichwa chako umeshawajengea picha kwamba hawa watu ndio wale ambao watanufaika na bidhaa zangu, hawa ndio watanufaika na kile ambacho nitakuwa ninatoa. Kwa hiyo ni muhimu sana ukawafahamu ili uweze sasa kuwastudy kwa undani. Fahamu saikolojia yao, vitu gani ambavyo hawa watu huwa vinawashawishi, vinawafanya waweze kuchukua hatua, vinawafanya waweze kununua, ni maboresho gani, ni vitu gani vinafanyika sasa hivi kwenye soko, na ni kwa namna gani mimi naweza nikafanya vitu extra, vitu vya zaidi, kuongeza thamani na kuweza kuliteka soko zaidi. Ni vitu gani zaidi naweza nikafanya ili kuweza kuwafikia wengi zaidi. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, kwa namna yote ile, lifahamu soko lako. Lifahamu soko lako. Je, umewalenga hasa wanawake, wanaume au watoto? Na kama umewalenga watoto, manake direct, aidha je, wanaofanya maamuzi ya mwisho, ni nani anafanya maamuzi ya mwisho? Kitu kikubwa sana kwenye soko, unayepaswa kumwangalia ni yule anayefanya maamuzi ya mwisho. Yule anayefanya maamuzi ya mwisho ndiye mtu mkubwa sana unayepaswa kumlenga. Hasa na hata matangazo yako unapaswa kuyalenga katika mfumo kama huo, kwamba yule anayefanya maamuzi ya mwisho, mwisho wa siku ndiye atakayetoa fedha mfukoni. Kwa hiyo unapaswa kuangalia namna ambavyo utaweza kumfikia huyo mtu. Kwa hiyo kuwa makini sana, usije ukaandaa bidhaa ambayo, kwa hiyo andaa bidhaa ambayo utaenda kuipeleka kwa wale watu ambao mwisho wa siku watakuwa wanafanya maamuzi ya mwisho. Kwa hiyo huwezi ukaandaa bidhaa za kike ukazipeleka kwa watu wanaume, au ukaandaa bidhaa za wanaume ukazipeleka kwa wanawake. Ingawa utakuwa umepeleka bidhaa sokoni, lakini utakuwa hujapeleka kwa watu sahihi, soko sahihi. Kwa hiyo unavyoandaa bidhaa kwa mfano za urembo, unazipeleka kwa watu gani? Lijue soko lako sasa hivi ili uweze kupeleka bidhaa zako kwa watu sahihi. Sasa maswali muhimu ya kujiuliza katika hili eneo kwamba soko lako lina kipato kiasi gani? Soko lako litaweza kumudu gharama za bidhaa yako? Lakini swali jingine la msingi kabisa la kujiuliza ni soko lako linahitaji nini? Unahitaji kutatua matatizo ya soko, sio tu kuleta bidhaa katika soko ambalo halitakuwa tayari kununua. Ukitengeneza bidhaa unayoipenda wewe mwenyewe, utaishia tu kuinunua wewe mwenyewe, lakini ukitengeneza bidhaa ambayo unajua kwamba soko linapenda na lipo tayari kutoa fedha mfukoni kununua, manake soko litakuwa tayari kununua. Jua kwamba soko linahitaji nini ili uweze kuipatia kile kinachokitaka, kitu roho inapenda. Mara nyingi sana watu wanalalamika kwamba hawana bahati, maana wanajikuta kwamba wanaanzisha biashara moja baada ya nyingine, wanafanya hiki mara baadaye wanafanya kitu kingine, lakini kinakuwa hakijafanya vizuri. Lakini mwisho wa siku ukifuatilia kwamba kitu cha msingi sana ni soko. Je, umeweza kulifikia soko katika namna ambayo unatakiwa kulifikia? Hilo ni moja ya jambo la msingi sana ambalo nimeona tuweze kujadili siku ya leo, na tuweze sasa kuchukua hatua sahihi, hasa tunapokuwa tunalilenga soko na tunataka tuweze kulifikia soko vizuri sana. Sasa moja ya kitu muhimu sana kama nilivyosema kwamba tunahitaji kufanya utafiti wa soko lako, na katika kufanya utafiti wa soko unaweza ukatumia dodoso, unaweza ukafanya mahojiano na watu, lakini pia unaweza ukatumia takwimu kadha wa kadha zilizopo ili kuweza kulijua soko lako. Soko lako unaweza ukalifahamu vizuri sana, hasa tunapozungumza katika masuala ya kidemografia. Umri, kundi la umri ambalo umelenga, jinsia, kipato cha soko lako, elimu of course, kama unaweza ukajua hali ya elimu ya hili soko, lakini pia hali ya familia, kwamba hali ya hili soko likoje. Je, unawalenga wanandoa? Je, unawalenga watu ambao wako single? Je, unawalenga kwa mfano kuna baadhi ya vitabu viwalenga single mama, kwamba ni kwa namna gani labda unaweza ukalea nani wanao. Kuna baadhi ya bidhaa zimewalenga watu walio kwenye mahusiano. Kwa mfano kuna vitabu vya namna ya kuboresha mahusiano. Kuna baadhi ya vitabu vya namna ya kumpata mchumba. Hivyo hivyo bidhaa hivyo hivyo zinaweza zikawalenga watu walio katika namna fulani. Hivyo hivyo labda kwa mfano elimu ya chuo kikuu, chuo, una chuo, unawalenga watu wa namna gani? Chuo chako kinalenga watu wa namna gani? Watu waliomaliza form 6, watu waliomaliza form 4, watu waliomaliza darasa la 7. Lazima ujue kitu kama hicho. Au kwa mfano tunavyozungumzia kuhusiana na kwa mfano bidhaa fulani, labda tuzungumzie labda una lotion, ni ya kwa mfano labda lotion labda ya 100,000, unawalenga watu wenye kipato cha namna gani? Kwa hiyo kitu cha namna hiyo unapaswa kukijua. Unawalenga watu gani? Wanaume, wanawake, wenye umri gani? Kwa mfano tunavyozungumzia kwa mfano bidhaa kama bia, imewekwa kabisa wazi kwamba hairuhusiwi kwa mwenye umri chini ya miaka 18. Tayari kuna soko lake ambalo sio watu wenye umri wa miaka chini ya miaka 18. Kwa hiyo haya ni masuala machache lakini ambayo yanakuwa na nguvu kubwa sana. Kwa hiyo tunapokuja kwa mfano tunazungumzia kisaikolojia, hapa tunakuwa tunazungumzia moja kwa moja mtindo wa maisha wa hawa watu. Kuna wale watu ambao mtindo wao wa maisha, akimuona fulani kavaa vile na yeye anataka avae vile. Akimuona Diamond amevaa nguo ameichanachana na mwenyewe anataka avae vile. Sasa unapojua mtindo wa maisha, mtindo wa saikolojia hawa watu, inakuwa pia rahisi kuweza kuwafikia. Kwa mfano, moja ya kitu ambacho huwa kinatumika kwenye masoko ni masoko ya kuwatumia watu maarufu. Hiki kitu sio kwamba kinafanyika kwa bahati mbaya, ni kitu ambacho kinafanya kazi na kimekuwa kikifanya kazi kwa siku nyingi sana. Ndio maana utagundua matangazo mengi sana yanawatumia watu maarufu, kwa sababu wanajua kuna soko wanalolilenga ambalo linawafuatilia hawa watu maarufu.
Kwa hiyo unakuta anakunywa soda, wanajua kwamba kuna soko wanalolilenga ambalo ni la hawa watu maarufu. Unakuta labda hata sijui anavuta sigara, sijui anafanyaje, lakini kwamba kuna soko fulani ambalo wanalilenga ambalo linamfuatilia huyu mtu maarufu. Sasa wewe pia inawezekana soko wanalolilenga kutokana na saikolojia ambayo umeisoma lina watu wake ambao ni maarufu, ambao hao hao watu unaweza ukawatumia wakakusaidia kukuletea wateja zaidi na wateja zaidi. Kwa hiyo hilo lifahamu na lifanyie kazi, hasa tunapozungumzia mtindo wa maisha. Lakini pia maadili na msimamo. Kuna watu, kuna vitu wanavyovishikilia, kuna misimamo ambavyo wao wanavishikilia. Ni sehemu ya saikolojia muhimu sana ambayo pia unahitaji kuifahamu ili uweze kulifikia soko lako husika, lakini pia na maslahi ambayo watu wataweza kuyapata. Kuna vitu kama burudani, kwamba akipata kitu fulani kuna burudani atakaipata, kuna kitu fulani atapata. Hivyo vitu vyote unapaswa kuvifahamu. Lakini pia moja ya kitu cha msingi sana unachopaswa kukifahamu ni tabia ambazo huwa zinapelekea watu kununua. Ni tabia gani huwa zinapelekea watu kununua? Utagundua kwa mfano ukienda kwenye supermarkets, utagundua kuna baadhi ya bidhaa huwa zinawekwa hapa karibu na eneo ambapo wewe unatakiwa kununua. Na utagundua hizo bidhaa unakuta aidha zina punguzo au ni za bei ya chini. Lengo ni kwamba utakapokuwa umefika pale, wakati unafanya sasa malipo, kuna baadhi ya vitu utakuwa ukijaribu kuangalia angalia, ukiangalia huku unaangalia huku unaangalia huku, then sasa mwisho wa siku una oh, hivi kumbe kuna hiki kitu, okay, hii kofia nzuri sana, nimeipenda, bei yake afu ina bei ya punguzo, baada ya shilingi 10,000, shilingi 5,000, hebu ngoja na hii niende nayo. Alafu haya mafuta nilikuwa nikiyatamani kwa siku nyingi sana, nilikuwa nikiyatafuta, alafu kumbe yapo kwenye punguzo, badala ya shilingi 20,000 labda lita 5, leo yanauzwa shilingi 15,000. Hebu na yenyewe ngoja niyachukue. Kwa hiyo zile ni tabia za watu kununua. Ni tabia za watu kununua. Lakini tabia nyingine za watu kununua kwamba huwa kuna trend fulani, akinunua kitu fulani lazima atanunua kitu fulani na lazima atanunua kitu fulani. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya msingi sana unavyotakiwa kuvijua, hasa tunavyozungumzia kuhusiana na kuwafahamu wateja wako ambao umewalenga, wateja ambao unawalenga. Sasa mambo mengine machache unaweza kuangalia ni uaminifu kwa bidhaa. Kuna wateja waaminifu, amenunua bidhaa fulani, ameshanunua bidhaa fulani, amenunua bidhaa fulani, matumizi ya bidhaa husika. Lakini pia sasa wakati unazidi kulifuatilia soko lako kwa undani zaidi, unahitaji pia kuangalia washindani wako na namna ambavyo wanahudumia wateja wako. Sasa baada ya hapo, baada ya kuwa umefanya hayo yote, tengeneza sasa maelezo ya mteja wako ambaye umemlenga. Kwa kuanzia unaweza kumchukua mtu mmoja. Kwa mfano labda mteja wangu ambaye namlenga ni Maria. Maria ana umri kati ya miaka 30 mpaka 45. Ni mwanamke. Kazi yake labda ni mtaalamu wa afya. Kipato chake ni kati ya milioni 1.5 mpaka milioni 2 kwa mwezi. Mtindo wa maisha yake ni kwamba ni mtu ambaye anapenda kufanya mazoezi na ni mtu ambaye anathamini maisha yake. Masilahi yake labda angependa kusoma vitabu vya afya na kuhudhuria semina pamoja na programu mbalimbali za afya. Kwa hiyo kwa namna hiyo unakuwa umeweza kumainisha aina ya mteja wako. Sasa mwisho wa siku utakapokuwa sasa umetoa ofa yako kwa huyu mteja, tayari unamfahamu, tayari unafahamu kipato chake na namna ambavyo sasa unaweza ukamfikia vizuri zaidi ili kuweza kuliteka soko lake. Kwa hiyo sasa baada ya kuwa umepata hizi taarifa zote, utazitumia sasa hizi taarifa zako katika mkakati wa masoko. Ni ule mkakati ambao sasa utaweza kuwafikia wateja vizuri. Ujumbe wako wa masoko, utaunda ujumbe mzuri ambao unawalenga sasa wateja moja kwa moja. Utachagua njia za kuwafikia wateja Zinaweza ikawa ni njia za kuwafikia kupitia labda mitandao ya kijamii, barua pepe, matangazo ya moja kwa moja. Inaweza kuwa pia kupitia ubunifu wa bidhaa, kwamba sasa utarekebisha, utabuni bidhaa au huduma zako ili ziweze kukidhi mahitaji ya wateja. Haya ni mambo machache na ya msingi sana ambayo unaweza ukayafuata katika kulifikia soko lako kwa uzuri zaidi. By the way, kama bado hujapata kitabu cha Maisha ni Fursa, Zitumie Zikubebe, pamoja na kitabu cha Mambo 55 ya Kuzingatia Kabla ya Kuanzisha Biashara, huu ndio muda mwafaka wa wewe kuhakikisha kwamba unafanya hivyo. Kupata vitabu hivi ni rahisi sana. Tumia namba ya simu 0684 408 755 ili uweze kujipatia nakala za vitabu hivi. Mimi naitwa GODIUS RWEYONGEZA. Kujifunza zaidi, hakikisha unatembelea Songa Mbele, www.songambele.co.tz, lakini pia endelea kunifuatilia katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama GODIUS RWEYONGEZA. Uwe na wakati mwema, tukutane siku ya kesho katika somo jingine zuri ambalo nitakuwa nimekuandalia.